Shuka hapo nje wewe Vena.
Shikamoo.
Marahaba.
Poleni jamani.
Vene umependeza. Wewe naye toka nje. Shobo tu.
Kaka Kobisi, unalia?
Ataacha kulia. Yule anaenda kusumbua ndani yule mtoto jamani.
Jamani, kila nikifikiria polisi nachanganyikiwa mwenzenu. Toka nimefinywa vipaja vyangu jamani, nachanganyikiwa kweli. Sisemi sasa.
Sasa huyu aliyeua, si ndio atavigogojua vile viguu?
Nani Vene, huwezi kutusaidia mdogo wangu eh? Huko nyumbani kwako ongea na mkubwa mmoja kidogo, maana hii kesi ni kubwa jamani, hii kesi ni ya vigogo jamani, tusifanye masiara. Tukifanya masiara jamani, tunampoteza Cholo.
Ila ngoja niangalie cha kufanya.
Fanya Vena wetu.
Nashukuru.
Sasa huyu nafikiri atakosa kufanya kwa fadhila zote zilizofanywa hapa na mzee Kikala. Huyu kalelewa sana hapa, kalishwa hapa, shughuli baba alivyoisha utafikiri mwanawe kumtoa tumboni. Sasa nafikiri atalipa nini?
Wewe naye mtu mzima unapenda kuzua mambo wewe. Amekwambia anafanya kwa sababu hapa nani amelelewa hapa. Huyu anafanya hivi kwa sababu Cholo alikuwa mpenzi wake, analipa fadhila. Acha kukuza habari.
Wacha nifanye.
Naomba dakika kadhaa.
Simu inapigwa, simu inapigwa bwana.
Nyie tena.
Kama wale wafanyakazi wa benki wale wadada fulani hivyo wakivaa wenyewe wanapendeza, si ndio? Sio
Ndio, smart.
Kama wale nani, kama wale wadada wa hoteli wakubwa. Unaona?
Jamani, watu wazuri ni hizi ziki.
Haya. Mlivyokuwa mnataka kumtia hasadi mtoto wako. Leo hii mngemsifu saa ngapi? Lakini kapendeza, mimeno kaa gegedu.
Hebu toka huko na mijini wako kama na mahindi ya mkaango.
Wewe unajishangua nini? Nitamtia gumi la mgongo huyu.
Acha nifanye.
Mimi mwenzenu tumbo.
Mwangalia ndugu yangu.
Mbona tumbo?
Mimi si niliona umeshika script ndio maana nimesema hapa.
Nini?
Mimi niliona umeshika script.
Ah, mimi napitia kimpango wangu.
Okay.
Ah, twende jamani.
Director, stand by. And action.
Lisikuvuruge masiala. Hivi unafanya masiala na mtoto? Kobisi mtoto anauma. Yaani hapa tuombe Mungu tu huyu Vene atusaidie.
Cut.